Sisi tunaenda kuhitimisha mpaka 3, lakini bado tunaye Ali Bananga, tukimfahamu kama Bina Bananga huko, lakini huyu ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Tumeanza naye tangu 1:30 pale, tunaendelea kuzungumza naye hapa, lakini pia Godfrey Mengele yupo.
Sasa Exaudi, unajua Bananga 2021 alitoka Chadema akarejea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Bananga, kama ambavyo nimesema awali kwamba wewe kwenye medani za siasa, hasa siasa zote, si mgeni. Kwa yanayoendelea hapa nchini na namna ambavyo siasa zinakwenda, unadhani malalamiko ya upinzani yoyote yale ambayo yanatolewa ni mabaya au wanapaswa kusikilizwa?
Sio mimi nadhani. Mheshimiwa Rais ameweka room hiyo tangu awali. Madam President amekuja na falsafa yake ya 4R ambapo ndani mwake kuna kusikilizana, kuzungumza, kukubaliana na kujenga. Alifungua mikono yake mapema. Na ndio maana ule mkwamo wa kisiasa uliokuwepo awali baada ya kifo cha Daktari Magufuli uliondoka. Ule mkwamo, zile presidential decree ziliondolewa, pakawa na uwanja ulionyooka wa siasa. Wafungwa wa kisiasa na kesi zao zikaondolewa, walioko uhamishoni wakarejea nyumbani, siasa ikanyooka. Na hata na sasa bado mikono ya Mheshimiwa Rais iko wazi kuzungumza. Sisi Chama cha Mapinduzi tunasubiri huo muda wa maridhiano ufike, kwa sababu ndipo mahali taifa letu linaenda kujengwa. Tume ya Jaji Chande katika ripoti yake ya matukio ya Oktoba 29 wamefika mahali pia kuna mazungumzo, kuna sehemu ya maridhiano. Hatuwezi kuishi kama taifa tukifikiri kwamba tunaweza kuendelea kubaki tulivyo. Lazima tukae, tuzungumze, tukubaliane tunaendaje. Katika mazungumzo hayo inawezekana tukaelewana, inawezekana pia kuna wengine tukapishana, lakini kuna hatua tutapiga. Siwaoni wapinzani wakipata kila kitu. Siwaoni CCM na serikali yake wakibaki na kila kitu. Lazima kila mmoja asogee hatua moja mbele. Tukutane mahali. Pinzani asibaki kule akidai, sisi CCM tusibaki huku tukijidai. Tuna mambo mawili, sio? Kuna kudai na kujidai. Hapana, ni wakati wa kuiponya nchi. It's for our sake. Our people. Wote ni mali yetu hapa.
Wote ni mali yetu.
Kila mmoja atoke alipo, tukutane katikati, tuzungumze.
Kwa hiyo mkwamo wa kisiasa, Bananga, huo unaona upo?
Upo.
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 Tunauponyaje sasa huu?
Ndio maana nasema.
Muda unazidi kwenda.
Muda wa nini? Muda upo saa zote. Nimerudia, upo. Ni miezi 6 sasa baada ya uchaguzi mkuu. Unaona kuna mambo hayako sawa sawa. Hatuwezi kwenda hivi kama taifa. Wengine wako kule, wengine wako huku. Na ndio maana sisi Mheshimiwa Rais wetu amenyoosha mikono kabisa kwamba just come. Sawa? Ni hizi siasa tu zinazoendelezwa hapa za ubishani na ushababi wa kutaka kujiona tunajua sana, lakini mikono iko wazi, tuponye taifa kama ambavyo tuliwahi kufanya. Kwa sababu sio mara ya kwanza Daktari Samia Suluhu Hassan ameshaonyesha dhamira yake, ameshafanya.
Anaowazungumzia Mengele, wanaoamini kwamba kuna mkwamo mkubwa wapo. Nilizungumza na mchungaji Msigwa wakati anarudi Chadema juzi hapa, akaniambia kuna changamoto ya ukweli kwenye maridhiano. Hakuna anayesema ukweli, kila mtu anatengeneza mazingira awe sehemu salama. Wewe unalionaje? Pande zote mbili, hakuna anayesema ukweli ili hata kama litamuumiza, lakini watu waondoke.
Sasa walisema lini?
Hili limezungumzwa toka hata wakati Lissu anaingia madarakani.
Ngoja kwanza. Namzungumza Msigwa huyu. Anasema hakuna maridhiano. Yaliwahi kuzungumzwa wapi? Pakaonekana hakuna ukweli. Watu hawajazungumza.
Wanarejelea vikao vya maridhiano vya awali kipindi kile wakati rais aingia madarakani, wanaamini, anasema vikao vilikuwa havina ukweli, ndio maana akashindwa kufikia mwisho.
Vya awali wakati rais anaingia madarakani.
Havina ukweli. Walioko nje walikuja. Si ni kweli? Tena waligharamiwa.
Yote sawa hiyo wali.
Kesi za kisiasa ziliondolewa.
Waligharamiwa na nani? Tuliweke sawa hili kwa sababu yanayozungumzwa nje Bananga na
Mheshimiwa Rais aligharamia ujio wa wanasiasa walioko nje.
wa viongozi wa kisiasa walikuwa nje.
Yes. Kesi ziliondolewa. Sasa tukawa tuna makubaliano ya kufanya siasa na watu wakarudi kufanya siasa. Tulikwama wapi? Unajiuliza kila mmoja. Sasa mbona tulishapatana? Mbona kila kitu kilishaanza? Wenzetu majirani walifikia mpaka hatua ya kumwalika rais kwenye shughuli zao kuwa mgeni rasmi. Haijawahi kutokea popote duniani. Kiongozi wa chama kingine kwenda kufanya kuwa mgeni rasmi kwenye chama kingine. Wanakuwa waalikwa tu. Lakini ilivuka. Wafuasi wa chama kingine wakavaa na nguo zinazopicha ya kiongozi wa chama kingine. Tulishafika huko, tulirudije? Sawa? Wote tujitazame. Wote. Chama cha Mapinduzi na wapinzani tujitazame. Ila kusema kwamba sisi ni sehemu ya matatizo. Na narudia, wanasiasa midomo yetu ni tatizo. Midomo yetu kutafuta sifa za wakati.
Tatizo.
Naongea jambo gumu, baya. Wewe unaambia watu kitanuka. Unaweza kitanuka. Pata chimbika. Alafu pakichimbika unakuwa wapi?
Kuna dalili za kutoka huko.
Kwa kuna hizo lugha hizo za nini?
Kuna dalili za kurudi tena kule sehemu nzuri ambayo umeizungumza kwamba tulishafika huko.
Yeah, of course.
Unaiona?
Kabisa. Kabisa.
Nini kifanyike turudi sasa? Tufike kule.
Lazima tukae mezani tuzungumze. Moja, tuache umaalumu.
Umaalum.
Yes. Wacha kujiprioritize peke yako. Yaani kama sio mimi, kama sio mimi. Turudi tuzungumze.
Kuna wakati lakini ukubwa wako, umaarufu wako, namba ya watu wako inakufanya uwe maalum automatically.
Sawa. Lakini unapoangalia kwamba watu wako wanapata shida, wananchi unaotaka kuwaongoza wako kwenye wakati mgumu, lazima ukubaliane na takwa la wakati. Lazima takwa la wakati. Aliwahi kunifundisha Freeman wakati mmoja. Akasema tukatae kufa, tukatae kupigwa, tukatae jela. Sio sifa. Mimi narudia kuambia tu my brothers wa upinzani, sio sifa. Kukamatwa sio sifa. Kupigwa sio sifa. Hakuna hiyo sifa. Panatokea changamoto hizi, you are gone. Sio? My good brother Alphonse hayupo. Na ukurasa ushafungwa. Sio unanielewa eh? Yaani watu wengine watatumia jina lako kutafuta sifa za kisiasa, lakini haupo. Familia yako itaachwa. No one will take care of it. Mifano inayoishi, vivid examples. Yuko wapi Alphonse?
Aliuawa.
Sio unaelewa? Nani anajua hata familia yake inafanya nini? Nani anajua mama yake anaishije? Yes. Nani anajua mtoto wake anaishije? Wale blood brothers tu wamebaki.
Lakini hatutaki kufika kwenye level ya kupoteza watu.
Ndio maana nasema tuache sifa za kijinga, turudini mezani tuzungumze.
Kupoteana.
Hii nchi ya kwetu
Tunakubaliana kwamba hakuna unaweza kufanya ambalo litakufanya uondoke duniani, hakuna ambalo unastahili kuondoka.
kabisa, hakuna.
Hata kama ukiwa unafanya jambo gani hutakiwi kuondoka duniani kwa staili hii.
Maisha ni zawadi aliyotupa Mungu. We need to live. We need to live. Siasa hizi ni pito.
Siasa utazeeka, utaacha, utafanya na wengine. Unafanya siasa kama vile sasa ndio ugali, yani you can't live with, no, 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 hapana. Tuache kutafuta sifa kwenye siasa. Tutazame na maisha ya watu, tuangalie na nchi, tuangalie na unakoenda. Unalazimisha watu waingie kwenye kiu ya kubishana, kugombana, kuandamana, wewe unatafuta sifa gani?
Mapambano.
Unapambana nini? Sasa unaambia watu andamana, tuandamane. Umeficha watoto wako nje huko. Wewe unaambia watu waandamane hapa. Brother, nazungumza accordingly to the experience. I've been there. Sipuuzi mahitaji yao, sipuuzi malalamiko yao, lakini kwangu kukaa ni suluhisho.
Kaa ni suluhisho. Muda wetu sio rafiki sana.
Kukaa ni suluhisho. Huwezi kudhani madai yako yatasikilizwa na miguu. Watu wanatumia vichwa kufikiri, sio miguu kuandamana. Tukae chini, tuumize vichwa, tuzungumze. Mustakabali wa Tanzania ni muhimu kwetu kuliko mustakabali wa maisha yetu. Ili geto letu. We got no hope, bro. Tuliyaona tarehe 29, wiki moja baadaye, kila mmoja, uwe CCM, uwe Chadema, uwe CUF, wiki moja wa Tanzania wote waliishi maisha mabovu kabisa. Kila mmoja akae akumbuke ile wiki moja ya kukaa chumbani. You got no food to eat, you got no money to spend, you got nowhere to run, nothing to do. Alafu na mtu anakuambia tutarudi barabarani ya nyoko.
Wala sisi tukushukuru sana Wananga kwa muda wako na kwa haya ambayo tumezungumza. Kwa dakika moja, umekuwepo Chadema ile wakati Freeman Mbowe amezungumza hapa kama mtu ambaye pia ulikuwa ukimsikiliza na unaiona Chadema ya sasa. Kwa dakika moja tu neno lako, upi utofauti?
Mkubwa
Wewe ungekuwepo ungekuwa upande upi? Kwa mfano ungekuwa haujawahi kwenda CCM, ungekuwa unaiamini ya sasa au unaiamini iliyopita?
ya Freeman.
Tokea uchaguzi.
Kwa nini?
Ningemwamini Freeman kwa sababu moja tu.
Kwa nini?
The man is humble. Freeman anajua kupunguza pressure. Mwaka 2015, baada ya wakati Mheshimiwa Lowassa alipogombea the late, kila mmoja alijua watu wataenda barabarani, but the man was a resistor. Aliweka mambo chini. Hata 2020, hata 2010, Freeman amekuwa ni mtu wa mwisho kuongea kauli ngumu, na ukimwona anazungumza jambo gumu limemfika mwisho. That's the type of the leader unatamani kumuona. Anaibeba nchi zaidi kuliko. Mihemko ni mingi. Sawa eh? Na narudia kauli zetu sisi, hata kama unaongea umelewa, watu walinukuu ilivyo. Sio mnaeleweka. Tuogope kutumia midomo yetu kuligawa taifa la Mungu.
Bwana Mananga, shukrani sana kwa ujio wako na.